Maria, kuwa utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana, itawezaje angali mimi ni bikira?
Usiogope, usiogope Maria, Mwenyezi Mungu atakushukia, utapata mimba na huyo mtoto utamwita Yesu.
Yesu akazaliwa akaanza kufanya kazi ya utume.
Kama kweli wewe mwana wa Mungu, basi liamuru jiwe hili liwe mkate.
Amini, imeandikwa, mtu ataishi kwa ugali mandondo wala mkate, bali kwa neno. Ama hakika Bongo kuna mambo. Nimepita mtaa wa Mangulieni na kule Mji Mwema, nimekuta vijana wako chimbo wanakula shisha. Amini naambia Mungu anawaona. Kuna mwanadada mmoja ameimba, ameonja utamu wa Yesu ingali ya kuwa sijawahi kuonana naye. Rozi Mwana, usinitake ubaya. Asante. Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Bwana, tizama, tupate mafundisho yako, tufundishe mafundisho. Tizama, tuko hapa Mpemba. Amini nawaambie ni ukweli, wenye afya wahitaji daktari, bali walio wagonjwa. Mimi sikuja hapa kuwaita waliowema waje kutubu, bali wenye dhambi. Tizama, kijana huyu anaomba kuongezewa imani, basi imani yako imekuponya. Ngojeni niwaambieni ukweli. Bwana mmoja alilima shamba la mizabibu na akalikodisha kwa watu wa mbali. Baada muda kupita, akamtuma kijakazi wake mmoja kwenda kuchukua nusu ya mali ya lile shamba, lakini wakulima wale walimpiga yule kijakazi na kumrudisha mikono mitupu. Yule bwana akawaza, nifanyaje? Hakika nitakuombea Bwana yu nawe. Baada ya muda kupita, akamtuma kijakazi wa pili, vivyo hivyo akamtendea kama walivyomtendea kijakazi wa kwanza. Yule mkulima wa lile shamba, yule bwana akasemezana, hebu nipatie fimbo yangu, tazama nachunga kondoo wa Bwana. Yule mkulima wa lile shamba akasemezana, huyu ndiye atakayelisi mali, basi tufanyaje? Tumuue? Basi wakamuua. Je, fumbo hili lina maana gani? Ndivyo itakavyokuwa kwa mwana wa Adamu. Jiwe lilikataa waashi leo limekuwa jiwe la msingi. Yoyote atakayeanguka jiwe hilo litamsaga kabisa, na yeyote atakayelidondokea tamvunja vipande vipande. Bwana, ama hakika vijana wa Mpemba mna mambo. Tazama, umegeuzia kapelo afu nyuma umevaa miwani. Mimi nakwambia Bwana anakuona. Je, fumbo hili lina maana gani? Bwana, hivi ni halali kulipa kodi hapa Bongo? Kuna yeyote mwenye sarafu ya fedha ya shilingi 100 hapo? Hebu kijana niletee sarafu ya fedha. Kijana, tulia kwanza, kakae, utaona baadaye. Na nataka tujue unataka kuona nini kama sio umbea huo? Au unataka kumuona John Ndalo aliyekuja leo hapa? Nilimwambia kwamba jamani, naomba mniambie ni ukweli. Kijana naona ameleta sarafu ya fedha. Mwanafunzi wangu ameuliza, je, ni halali kulipa kodi hapa Bongo? Naomba niwaulizeni jambo. Sarafu hii ya fedha ya shilingi 100 inachapa nani? Ya Nyerere inachapa nani?
Kuna mtu mwenye noti ya shilingi 10,000 hapo au shilingi 5,000? Asante. Kwenye noti ya shilingi 5,000 kuna alama ya mnyama gani? Kifaru. Kwenye noti ya shilingi 5,000 kuna alama ya mnyama gani? Mwanadada, kuna alama ya mnyama gani hapo? Kifaru. Amini nawaambieni, Mwenyezi Mungu aliumba tembo, akaumba kifaru, wanyama wote hawa ni wa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa nimekuja hapa Mpemba, basi fedha hii nitaichukua nitaipeleka kwa baba. Mlisema hii chapa ya 100 ni ya nani? Ya Nyerere. Basi mpeni vyake Nyerere, vilivyo vyake Nyerere, lakini pia mpeni Mungu vilivyo vyake Mungu. Bwana mdogo, chukua 100 yako. Tizama Mpemba, mmejaliwa makabila mbalimbali. Kuna kabila la Wanyia, kuna kabila la Wanyia, kuna kabila la Wanyamwanga, lakini pia kuna kabila la Wandali. Na Wakinga pia mpo japo mmelowea. Lakini pia kuna Wanyakyusa japo kwenu nyinyi ni Mwakaweli Tukuyu. Ila acha mimi niwazungumzie wageni wa hapa Wanyia. Wanyia wanasema utonko angamlongo lulu utonko wa mwao nge wote ungagwilila mwili wa. Ngoti zezonti hizo mwempo sherehe hata kwanza utumbu shipeno. Renio uzihamu. Omuntu ngea kuomili kofi liuku utaacha ile kumpela liuku maana ngea kuoma nkani ungazimila ungafwa. Bwana, tuambie, tumekuwa tukiamini maneno yako, lakini tunataka kujua ukweli wa ndani. Amini nawaambieni, yoyote atakayeniamini mimi basi atapata kupata uzima wa milele. Tizama, mimi ni nuru ya ulimwengu, yoyote aniaminie mimi hataliona giza kamwe. Bwana, tizama, mbona tumeamini lakini bado tumewaamini pia, na mpaka sasa umeme umekata tu gizani bado. Kwani wanakata umeme kwa mamlaka gani? Na nani anawapa mamlaka ya kukata umeme? Tukisema kuwa tunakata umeme kwa mamlaka ya maji, watu wengi wanajua maji ni ya Mungu, watatupiga mawe. Na tukisema kuwa tunakata umeme kwa sababu maji hayatoshi kwenye mabwawa, mbona daa kuna mafuriko? Watu wa Ileje, watu wa Uzunguni watatupiga mawe. Na tukisema kuwa tunakata umeme kwa sababu ya muda, kwa sababu ya mamlaka ya muda mfupi, si kweli. Tumeanza kukata umeme kwa muda mrefu sana, tumeunguza TV za watu. Tumwambie Bwana hatujui. Bwana hatujui. Basi nami sitawaambieni ninafanya haya kwa mamlaka gani. Naamini nawaambieni, Mwenyezi Mungu awe daima nanyi. Tazama, mimi natangulia kwa Baba aliye juu kuandaa makazi yaliyo mema. Ndugu zangu wa Mpemba, ama hakika leo nimefurahishwa kweli. Amini nawaambieni, wenye bodaboda muheshimu wenye magari, wenye magari muheshimu wenye bodaboda. Mwenye magari akivimba na wewe bodaboda vimba, maana usiogope wenye magari, maana wote mnakutana sheli. Haijalishi ni sheli gani, haijalishi ni sheli ya manyanya au sheli ya Uzunguni, cha msingi mnakutana sheli. Amini nawaambieni, mimi nawapendeni. Acha sasa nirudi Mbeya. Nimewapenda sana watu wa Mpemba. Mungu awe daima nanyi. Subiri mwalimu, au unataka uchague mmoja wenu kati ya hapa uondoke naye? Mimi naomba.